Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diamond Platnumz bwana amekuja na kumjibu Zuchu baada ya Zuchu kujiita yeye ndo Simba jike.
Kuanzia leo naomba umwite Simba jike.
Kuanzia leo.
Kama kuna chui jike, basi naye huyu ni Simba jike kwa heshima ya Big ya Diamond Platnumz. Naye pia amekuja kutia neno kama Simba naye mwenyewe anavyojiita Simba jike, wamekubalika. Ya unafaa kwa hivyo, unafaa kujiita hivyo. Hakuna mwanamke yeyote wa Diamond ashawahi kujiita hilo jina yeyote, si Tanasha, si Zari. Kwa hiyo huyu hapa ndo amesema kwamba hapa mimi nafaa kujiita hivi. Kwa hiyo na bosi amesema fresh, hamna neno, kwa sababu uko sasa hivi kwenye mishipango ya damu kila
Sema akikomali unaweza likapita eti.
Simba jike anaweza akapita, lakini sisi
Kwa sababu labda atakuwa labda Simba jike kwenye position mbili za muziki na mali ya Simba.
na mali ya Simba.
Kwamba kwenye muziki anapambana kweli kweli.
Sawa. Ini watu wanakwambia mapenzi na kazi vitu vitu tofauti kabisa, lakini ni vitu yani ni kitu ambacho aga kipo sana, kipo sana yani. Yani hii issue kama vile kuna uchawi fulani hivi yani. Yaani ukichanganya kwa mfano bosi ukaanza kutembea na mfanyakazi wako, mwisho wa siku kazi haiendi. Utakuwa unamwambia nataka zile document zote nikute umezifanyia kazi vizuri. Nakwambia wewe mimi bana ujana ulivyonifanyia ulivyonisambaza ulivyonigaragaza mimi sina nguvu bana, utafanya mwenyewe.
Leo nimechoka.
Muda taratibu tu hivyo sema wewe naye ni nini? Mwisho wa siku kazi inashindwa kuenda hivyo kama hivyo kwa mwanzoni. Kwa hiyo unakuta hata Zuchu na Mondi hivyo hivyo taratibu, kuna vitu ambavyo mtakuwa mnaongea kiofisi sasa serious inaweza kupungua. Unashangaa sasa fanye utafanya kile kile, hapana. Kwa kweli mimi hamna. Ile sasa nikwambia unipa fuja nipa mpaka sasa hivi. Mimi hela sikupi. Napeleka sehemu fulani. Kwa hiyo sasa hivi tena tunaweza kupanda kichwani. Kwa hiyo jikuta sasa mnafikia hatua kama ni mwanaume sasa kwamba hapo huyu anataka kunipanda kichwani. Napoelekea huyu kwa dharau ambazo zimeanza itakuja iwe sio.
Na kufukuza.
Nampiga chini. Anampiga chini mahusiano. Ukishampiga chini huyu sasa ndo anapotea. Na kuna mmoja wapo kupotea. Kuna mmoja wapo kupotea sasa ambaye ni wewe ule sainiwa, kwa mfano kama Zuchu. Zuchu kaletwa kasainiwa pale. Kwa hiyo ukipigwa chini na Mondi, kama kweli ulikuwa kwenye mapenzi ya deep umependa, lazima kichwa hivi kichwa kihame kabisa, kwa ndo asivi tena yani. Yani asivi yani huamini kilichotokea. Kwa mapenzi na kazi of course sio poa.
Zuchu bwana anasema yeye ndo Lioness. Alafu Simba kaja pia akamwekea emoji ya Simba.
Okay.
Yeah, kwamba wewe ni Simba, hata mimi ni Simba.
Simba. Okay. Hivi ile lenye manyoya ndo Simba, lenye manyoya waga ndo Simba dume?
Jike hilo.
Jike. Okay. Alafu lile ambalo lina manyoya ndo dume.
Yeah.
Okay.
Hivyo hivyo.
Sina sikia ndo waga lina winda lile lenye manyoya sijui. Kwa maana yake sasa yule hanaga kazi yule taila tu, lakini kutishatisha watu.
Duma anaga hata technique za kuwinda.
Kutishatisha watu za ndo hatari sana. Simba kama Simba. Kwa Simba mwenyewe amekubali kwamba Zuchu ni Simba.
Yeah.
Haya, Simba jike.
Sasa kwamba Diamond, my song ni nawaza hapa wewe unasoma comment za walimwengu utanifollow kupitia makala yetu ya za afya na bonyeza okay. Kwa sababu kwamba so huyu ndo Simba jike. Sawa bosi Diamond. Kwa sababu kwamba Diamond tena iposti ni wewe umeposti si Zuchu. Tushakubali sasa. Yeye ni Simba jike basi.
Kwamba Mondi ndo kaposti na sio Zuhura. Zuchu ndo anafanya kila mbinu kuaminisha. Zuchu ndo kasha posti mara nyingi sana. Mondi hajawahi kuposti hata akiwa kiashiria fulani wako na Zuchu yani. Lakini Zuchu ashaposti mara mazawadi, mara manini, mara tumikono, mara nini. Sasa nashindwa kuelewa yani. Unajua kwa mfano ule mkono wa juzi kati kipindi ulikuwa una tattoo. Sasa ni nani anayemshikashika Zuchu afu mkono una tattoo watu wote wanajua ni Mondi. Mambo ni mengi sana. Kwa sasa likadomo yani mambo ni mengi sana kwa kweli. Shida sana.
Zuchu akaja akamjibu Diamond kwa kumtagi Diamond alafu akaweka emoji ya love.
Nakupenda sana. Nakupenda sana Diamond. Nakupenda sana. Popote ulipo yani leo nakupenda sana. Upo moyoni mwangu. Nikilala nikiamka wewe ndio mishipa ya damu. Naiangalia je iko salama.
Sasa kwamba kama unampenda basi fungeni ndoa. Ndoa ni baraka.
Watu na sio kudhini. Mnakuwa mnafanya zinaa, nitakuwa mfunge ndoa, Mwenyezi Mungu awabariki.
Unajua mshafunga ndoa, Mwenyezi Mungu anatoa baraka sasa pale kwamba yes, nyie ni wamoja. Kwa baraka zangu natoa kwa, nikiwa natoa kwa baraka zangu natoa kwa watu wawili ambao ni mwili mmoja, na sio ukiwa peke yako, ukiwa kupata fungu dogo, kwa sababu bado hujahalalisha rasmi kwamba wewe una mpenzi mke.
Kwa sababu kwamba chibu chombo chako. Sasa kwamba Diamond tena hii posti ni ya wewe umeposti si Zuchu. Okay. Huyu mwingine akaja akasema anasema kwamba Mungu ashushe baraka zake kwa kweli, hawa watu waweze kufunga ndoa. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond mtaachana tu, kwani ana muda basi. Kwa sababu kwamba Zuchu toto la Vingunguti. Alafu huku kuna mtoto wa Mbagala kote huwezi kukosa wahuni. Toto la Vingunguti, alafu huku kuna watoto wa Mbagala kote huwezi kukosa wahuni. Sasa kwamba Diamond huyu ndio unaendana naye sasa, maana wote mko sawa, ila wale waliopita kila mmoja ni moto, hakustahili kabisa kuwa na wewe kwa kweli.
Sasa comment ndo zinampa faraja Mondi. Sasa hivi sasa wewe unaendana naye kabisa kwa sababu anasema yeah, of course kiangalia Zuchu mimi kanasikiliza na ka control. Lakini Zari ananipanda kichwani 20 times me too you. Kwa maana yake unakuta sasa wale kwa ni kidogo walikuwa na majina. Unajua Tanasha of course naye pia alikuwa ni mdada ambaye alikuwa kapole hivi kastaarabu, lakini sasa vitu vya ndani hatuwezi kujua alikuwaje. Lakini pia naamini kabisa Tanasha alikuwa anaweza pia kucontrol, yani kuendesha na Mondi kwamba wewe bwana hivi na hivi, tulia, mimi ndo mnyama. Lakini Wema alikuwa ni star kipindi hicho, ni wa moto. Mondi anakuja kwa naye ka Wema ni ka moto yani, kana Wema Wema. Watu washajulikana kitambo sana. Kwa hiyo Mondi bana hapo kaka Zuchu naona kama vile anaweza kakaendesha tu, asema kwamba leo mimi naenda kulala nje bana. Sasa naenda kupiga show huko kimya kimya ndani kwa ndani, salamu sikia sijui. Umeenda kwa kaka baby kengine huko.
Tena kupiga show kimya kimya.
Kuna ka show salamu sikia sijui, lakini nataka nipige kule kimya kimya nipate hata hela. Kumeenda kwa kabebi kamchepuko.
Kwa salama akijua.
Nikikuwa tu sehemu nakwambia zile hela ziko wapi. Asubuhi tu napiga show sana jana, nipiga show sana. Nataka hela. Yaani salamu sikia inaonekana wale wengine wote Mondi anaweza kawa mdu, lakini kwa yule mwamba ameshapelea. Jamaa linajua hela sana lile Sallam SK. Sana. Yaani jamaa aweza yani anaweza kapiga fix yake na Babu Tale akatulia. Lakini Sallam SK anambia mna, kazi haiendi hivyo. Kazi haiendi hivyo. Umepiga show, weka hela mezani tugawane. Leo kugawana kubwa kama unazuma kina Babu Tale fresh, lakini mimi huwezi. Huwezi kutoboa kijana. Weka hela mezani ulioingiza hata kama ni 2000 tugawane bukubuku. Kila mtu ape na cha kwake. Jamaa yuko serious na pesa yule. Akamwambia sindikizi mtu kwenye utajiri. Tunafika wote.
Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.